Kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
All right, TNC Kenya, nataka tuongelelee kuhusu what is happening right now in Kenya about huyu kijana mwenye anaitwa Kaskazini Mashariki ama zaidi ukipenda Kasmuel McOure. Kasmuel McOure, wakati kulikuwa na mkutano pale Bomas, alionekana kukuwa kama mgeni wa mheshimiwa wa serikali. Kumbuka hiyo mkutano pale Bomas, wadhamini wenye walikuwa wamedhamini hiyo mkutano ilikuwa ni government, na government ilikuwa inashirikiana na watu wenye walinunua, watu wa ODM, unaona, watu wa opposition. TJ Kajwang yeye ndiye alikuwa MC. Kuna wale ambao walikuwa pia wanashirikiana na wao kama Beatrice Elachi alikuwa pia pale, pia yeye pia ni watu walikuwa wamepewa hiyo mkutano wajaribu vile wata convince wa Kenya wa vote aje Gachagua must go. Unaona? Na this is the reason why hawa watu waliamua kununua huyu kijana anaitwa Kasmuel. Kasmuel alinunuliwa kitambo guys, tusidanganywe. Alinunuliwa wakati ule alionekana na Osoro wakiwa kwa hoteli wanakunywa chai. Hiyo ndio siku huyu kijana alinunuliwa. Watu walishangaa sana wakati walimuona amepewa ulinzi security, mpaka amepewa mpaka askari wa private wakiwa na bunduki, au ndio walikuwa na mgadi na jacket ya leather, wanampeleka mpaka huko hivyo, mpaka hapo kwa mlango ukiangalia unaona kabisa kabisa huyu kijana anakaribishwa na maaskari. Hata maaskari walikuwa washaambiwa McOure ako upande wa serikali, juu anahagiwa na maaskari. Yani huyu jamaa alipewa ile standing ovation nyingine ambayo hata yeye mwenyewe hajaiona. Alikuwa anatreatiwa kama traitor, alikuwa anatreatiwa kama msaliti, unaona. So hata wakati aliweza kuingia kwa hiyo uwanja, alienda akakaa kwa podium ya wageni waheshimiwa. Wageni waheshimiwa, ukiangalia wale watu wenye walikuwa wanasema ya kwamba ati Gen Z wanachukua picha, ati wanachukua watu wa media wanachukua picha fake kutoka Amerika, wanapost kwa mtandao wakisemanga ya kwamba ati oh, hawa ni ma Gen Z. Huyo jamaa wa Dagoretti, huyo MP wa Dagoretti, huyo mwenye alichomewangwa ofisi kwa sababu ya ujinga, yeye pia alikuwa nyuma yake, alikuwa amekaa hapo, yeye pia walikuwa ni wageni waheshimiwa. You can imagine Gen Z ameenda kulala na the oppressors, watu ambao wana oppress wa Kenya. Na wakati alipewa microphone aongee, imagine huo kijana alikuwa anaongea lugha the same na wale watu wanataka kuimpeach Gachagua. Na you can imagine mtu kama Morara aliingia pale akiwa na vijana, akiwa na amependwa, akaingia pale akasema both must go. Na hiyo ndio ilikuwa ni song ya kila mwananchi pale. So huyu jamaa hakuonekana mahali akisema ya kwamba Ruto aende wakiwa na Gachagua. Hakuna cha kukuza mmoja, hakusema hivyo. Na hata wakati Malala alipigwa pia hakucomment on that. Hakucomment on that kwa sababu ya nini? Alikuwa na behave ni kama Malala anaongelelea kitu tofauti na yeye pia anaongelelea kitu tofauti. Baada ya Malala kupigwa vibaya sana na Wajaluo wenye walikuwa pale, walikuwa wanaongea mpaka na Kijaluo, walikuwa wamehongwa. Unajua guys, kumbukeni opposition sasa hivi ilimezwa na serikali. Sasa hivi watu wote wa baba wote wako huko ndani. Na ukiangalia mtu kama huyu TJ Kajwang alikuwa pale kama MC, inamaanisha hata yeye pia alikuwa amenunua mabaunsa ambao ni maskini, watu ambao walikuwa wamewalipa 1000 moja moja wakuja wavuruge. Ama mtu yote akikuja hapo kukuja na mswada ati anakuja kusema ati ya kwamba ati oh, Ruto aende wafinye. That's why unaona kulikuwa na jamaa alikuwa na sweta ya pink, alikuwa anapiga huyo Malala vibaya sana. Sasa huyu kijana sasa hivi as we speak, baada ya kujua alimess, Wakenya washajua ya kwamba alifanya makosa.
Ameenda sasa ana apologize kwa mtandao, anaambia Wakenya ya kwamba wasiwe na wasiwasi, bado wako pamoja na sisi hatutaendelea kuona tukiumizwa. Sasa kijana anasema saa hii Ruto must go and also Gachagua must go, both must go. Ana apologize. Mbona jana hakusema hivyo? Huyu kijana, my friend, wacha nikuambie, ameharibu career yake, ameharibu career yake. Watu walikuwa wanampenda lakini wameona ni useless. Huyu kijana ni useless kabisa, ni useless. Kama vile ma MP wenye ambao wako pale hivyo ama wenye ambao wanataka kutoa Gachagua kwa kiti. Watatoaje Gachagua kwa kiti? Mwanaume kabisa ako na balls tu zake vizuri kwa longi, anaenda ati kupinga mwanaume mwenzake ati afutwe kazi. Na ili hali wakati wa kampeni huyu jamaa aliplay part kubwa sana. Mbona wanashirikiana? Na ndio kama hata walitukana wakiitwa wa MP ni wajinga sana. Wanaenda kwa parliament kuimpeach mtu ambaye ni uchungu sana TNC Kenya. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hala?
Yeah, that is it. Venye tu inasemekana kufa dereva kufa makanga, wote wawili tu, kama ni kutoa watoke wote. And guys, venye Jackson amesema, Kenyans were so so frustrated, especially Gen Z. Because sisi kama Gen Z we have stood with this guy Kasamuel. Yani Gen Z wamekuwa pale, wamemtrust. Yani waipatia mtu trust yako, alafu mchana kweupe anakukana. That's what we was yesterday with Kasamuel. And achani niwaambie guys, imagine amesimama pale anasema Gachagua must go. Gachagua must go. Anasema sijui viva. Alafu leo anatuona sisi ni wajinga sana. Achani niwaambie, hao watu wengine sijui wanaonanga kama sisi wa Kenya tuko na akili kidogo aje. Lakini sasa unajua huyu jamaa ashaanza kuchukua akili ya politicians. Unajua politicians kitu vyenye wanafanyanga, anakuja anakudanganya. Unaona? Anakuona wewe ni mjinga na atakudanganya saa hizi, na within 1 hour atakuja tena akudanganye na tena arudie tu the same same thing. Imagine jana ye mwenyewe kila mtu alisikia, na hiyo ni kitu yenye iko recorded. Alisema Gachagua na akasema Gachagua with yani voice kubwa. Alafu leo anakuja kwa mtandao akasema hapana, I apologize. Una apologize nini? What are you apologizing? Jana na leo ati unakuja kusema umeapologize ati wote waende. It's very long. And let me tell you, Gen Z guys, niliwaambia mi si Gen Z but niko hapo katikati. So tukisema Gen Z niko hapo, tukisema millennium niko hapo. Gen Z, sisi kama Gen Z, kitu yenye tunafanya saa hizi, huyu jamaa tusimtrust tena, ametuangusha. Kama ametuangusha, ametuangusha, hakuna kumtrust tena. Saa hizi mtu mwenye tunafaa tushike mkono ni Morara Kebaso, because this guy, yani mimi niliona vyenye huyo jamaa aliingizwa pale, my friend. Na achani niwaambie, mimi kama kuna mtu mwenye naweza votia nao, unaona that bodyguard mwenye alikuwa na Morara, huyo bodyguard anafaa akuwe bodyguard wa Morara Kebaso permanent. Na hata akikuwa president, kama atakuja kukuwa president, ule bodyguard asiwahi toka pale, cause that bodyguard alijaribu. Unaona vyenye waliingia pale, yani acha nini niwaambie, Morara Kebaso ako na power, that guy have power, na Mungu pia anampenda, cause yani mapolisi walikuwa wamepanga laini hivi, but hao watu walikuja kama wamewapita hivi, yani ati wanaenda kumshika hivi, ni hivi tu na kuenda. Alafu this guy he's very strong. Imagine unakatazwa kuingia na bado una struggle, unataka tu ingia hapo. Ona vyenye huyu alichapwa, na hakuna vyenye ati alichapwa akasema oh, asiende, ilibaki tu hivyo, kaende kaende. So guys, hatutaki mtu wa kusaliti wa Kenya. Akitusaliti tu hivi kidogo ama akikuja na uongo, tunamtoa kwa akili, tunaweka mtu mwingine. Hata Morara akifanya hivyo, tunamtoa, tunaweka mtu mwingine.
This time round, Wakenya tusikubali kudanganywa na hawa mapoliticians. Guys, mmesikia venye Jackson amesema. Watu wenye walikuwa Bomas of Kenya, 90% walikuwa watu wa serikali, walikuwa wana support serikali, walikuwa na support Gachagua aende. So watu wenye walikuwa pale, wenye walikuwa wana support waende wote walikuwa kidogo. Wenye walikuwa wana oppose Gachagua aende walikuwa wadogo. Unaona? So wenye wako pale ni serikali tupu ndio wako Bomas of Kenya. Na acheni niwaambie, usifikirie ati wale wako pale ati ni walikuwa wamenunuliwa. Nilisikia msichana mwingine alisema tulipewa mia ngapi? Na ukitoa watu ghetto, hata wewe uliona wale watu wenye walikuwa wametoka pale, unasikia ni Dandora wapi, watu wa ghetto. 500 kwao ni pesa mingi, my friend, kulingana na uchumi yenye iko hii Kenya. The life, yani watu wana struggle. Ukipata mtu anakupatia 500, yani hata unaweza bow down hivi kwake. 500. Sasa hao walipewa 500 na wakaambiwa mkifika pale mseme Gachagua must go. Na hivyo ndio kulienda. Wakaenda wakasema Gachagua must go. So wale wengine wakisema waende both, serikali ndio ina win. Na ndio mnaona huyo Erachi na huyo anaitwa nani huyo Jackson? Erachi na huyo mwanaume mwingine anaitwa
Anaitwa Thomas Joseph Kajwang.
Huyo Kajwang. Imagine wako kwa mic hivi wasemangi ati hiyo ni Kenya, hiyo ni Kenya. Imagine mtu mwenye ako na ako pale. Sasa hao watu walikuwa wamepewa kazi kwa nini? Hakuna venye unaweza kuwa pale wewe ndio una read na uko side ya serikali, umesupport serikali 100%. Mtu mwenye alikuwa anafaa asimame pale ni mtu mwenye hakuwa na side any, anasema hii niko hii side, niko hii side, and it's very long. Mwanamke kama ule huyo mwanamke anaona Morara Kebaso akipigwa hivyo, na yeye ni kupiga makofi huko akipiga nduru vyenye amefurahia. Mzazi, mama mwenye amezaa, it's very long. Na kama ni kuuliwa aliuliwa. Si poa hata kidogo. And na Wakenya, acheni niwaambie this time loud, sisi tusibebwe ujinga. Mtu kama Raila alitufanyia aje? Raila watu wamekuwa side yake wakisema ni opposition. Wamepelekana, watu wamegoma, watoto wameuliwa, wamama wameuliwa, biashara zimeharibiwa. Na nakwambia that was the end ya maandamano, watu kuuliwa. Alikuja akaongeleshwa vizuri, aka call it off, na hiyo ikaishia hapo. Saa hizi umesikia Jackson amesema opposition iko wapi? Iko kwa serikali. Guys, saa hizi acheni tuseme sasa opposition ni kama sasa yenye iko na Morara, lakini hakuna opposition Kenya, tuseme hii ndio opposition. Kwa sasa Raila saa hizi na Ruto wako hivi waibia wa Kenya. So guys, it's sad. Sisi kama Wakenya tumepitia, tumeona mambo mengi. Acheni to learn, let us run. Kama ni kupigana, tupigane na mdomo. Kama ni kutukanana, acha tutukanane, kwa unajua matusi, ukinitupia matusi haitanikata mkono ama jicho, ama iniue, haitaniua. So kama ni we are fighting, acheni tu fight na mdomo, but tusichukue viti kupigana. Sisi ndio wajinga. Huyo mwenye unafightia saa hizi utamweka president. Mimi nitafightia Morara Kebaso nimweke president. Atawahi kuja kwangu kunijengea nyumba yangu ama boma yangu? Haezi. Haezi. Kwa hivyo sisi wa Kenya tukue wajanja, tusikubali kutumiwa vibaya. Nyinyi mkilipwa mwende pale Bomas of Kenya, enda usimame na msimamo wako. Usiende pale ati kozi umepewa hiyo pesa uende ukasimame na ile side yenye umepewa pesa. Simama na msimamo wako. 500 ni pesa kidogo sana. Tusiuze nchi yetu juu ya 500, just 500. Pesa yenye hao watu saa hizi wenye walikuwa huko wakapewa 500, saa hizi hawana. Hata unga huwezi kula siku mbili, hawana. So tusiuze nchi yetu juu ya pesa kidogo. Guys, we have to fight. Na acheni niwaambie, kufight, watu wakifight mnaendanga hata ja. Ukipewa hiyo pesa unasema staki. Unasema staki hata kidogo, I don't want that money. Because hivyo ndio tulifanya. Saa hizi watu wana struggle, my friend. Mimi niko hapa naongea, niko na hiyo nguvu, but acha nikwambie saa hizi kuna mtu mwenye saa hizi ameshikilia blanketi hivi, machozi tu inatiririka hivi.
Watoto wamelala njaa, yeye mwenyewe amelala njaa na hajui kesho na kesho yake, analipa rent. Watu wako na shida. Watu wako na shida huku nje, watu wangu. Let's fight for our Kenya na tusichukue vitu kupigana. Kama ni kufight, to fight na mdomo. Hivyo tu nimewaambia guys. Tafadhali guys, we love our country. Peace. Amani ndio tu kitu yenye tunaweza saa hizi. We talk about peace, tupendane na wale watu wenye wanatutumia ama wenye wanauza Kenya, let's get rid of them kabisa, waende kabisa. Yeah, that is it.
Yeah, thank you so much guys. Kama vile ambavyo TNC amesema, kando na hayo pia kuna vile ambavyo koti ya Kerugoya, kuna mwenye alikuwa amepeleka malalamishi kuhusiana na hiyo mkutano ya Bomas, na hiyo koti ikasikiza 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 kuhusiana na hiyo motion ya kutaka kuimpeach sijui Gachagua ama vice president. Koti ya Kerugoya iliweza kurule ya kwamba ma MP wa Kenya, parliament wakae chini waongee, wapange vile ambavyo hii mswada ya kutoa Gachagua madarakani ama kumng'atua madarakani, Wakenya wapata participate, na wakiparticipate lazima wa participate at the constituency level. Constituency level ndio mahali na ambapo Wakenya wanafaa kuparticipate. Inamaanisha nini? Kenya mzima MP lazima amobilize wakaaji wa huko mahali wenye walimchagua watoe maoni na microphone hivi watu wengi wakisikia, na pale kuna watu ambao wanachukua ripoti wasikie malalamishi, waone ni percent ngapi ilisema Gachagua aende na ni percent ngapi ilisema abaki. So zote zikishaunganishwa ziletwe sasa, ndio kama watashinda wenye watasema aende ni wengi, hapo ndio sasa watafanya nini? Watamuimpeach. Bila hivyo hakuna kumuimpeach. Of which hata wakisema waende kwa nini, kwa constituency huko hivyo waende kutafuta hizo nini, mimi hata nashuku hata kama watu watasema Gachagua asiende, au watu watakuja waseme walisema aende. Hii ni Kenya my friend. Kama Raila alishinda kura na akanyang'anywa, eh? Si alinyang'anywa life mchana. So kwa hivyo sasa hivi ile Kenya yenye tuko sasa hivi ni Kenya ya majambazi. Unaona? Alafu pia nimeona watu wa mlima pia vile vile nimeona wameleta shida sana. Wameleta shida kabisa, wanasema Gachagua asiende ama wanasema sijui Gachagua aende. Sielewi. Uhuru aliwaambia vizuri, akawaambia tafadhali, please, nawaambia na mimi siwezi nikawaingiza kwa shimo. Lakini wa Gachagua ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupiga huyo Uhuru vita, akimwambia kwende kabisa. Unakumbuka hata wakati Raila karibu hata auliwe wakati wa maandamano, nani alikuwa anapeana orders? Ni Gachagua. Ukiangalia wakati shamba ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inakuwa invaded na majambazi, ni nani alikuwa na fund au majambazi? Ni nani alikuwa na fund? Si ni huyo Gachagua tu akiwa na watu wengine ndio walikuwa na fund. Imagine watu wanatumwa na pia polisi wanaambiwa wasiende. Just imagine. Sasa hivi analia, anataka usaidizi sasa hivi. Nani atamsaidia? Uhuru sio president atamsaidia. Na Uhuru alisema yeye haongeangi sana. Yeye alishamaliza miaka yake 10, yeye ameenda. Si walisema hakufanya kazi, wao wafanye kazi. Mtu sasa hivi ni vice president na bado analialia hapa. Analilia nani? Analilia nani? Raila sasa hivi hawezi kuwa president, hakuna mtu anatakanga Raila. Ndio kwa maana Raila ameamua kuwa join. Basi waibe wote. Juu hata saa hii Raila akisema akuja asimame hapa aseme ati achaguliwe, hakuna mtu atamchagua. Hata saa hii Morara saa hii wakisema hata saa hii kura zinapigwa kesho, ati anataka apigiwe kura, hakuna mtu atamchagua. Kenya ile kitu yenye iko ni ukabila ndio imejaa, na ndio maana tuko hapa tunajaribu kujadiliana tuone jinsi ambavyo tutatoa ukabila Kenya. Sababu Kenya my friend, kila mahali ni ukabila. Saa hiyo Kenya wanaumia.
Kwa sababu ya kuchagua viongozi wabaya. Wao ndio walimchagua na hao ndio wamtaki. Saa hii Gachagua anasema amerealize makosa yake na alienda kaomba Uhuru msamaha, lakini ile kitu yenye hata tolerate ni kutumiwa ma MP na watu wadogo wadogo akina Kimani Ichung'wah, akina sijui nani kukuja kumtukana, na ili hali yeye alifanya campaign na pesa zake mpaka aka make sure ya kwamba Wakikuyu wamepigia Ruto kura na wakamfanya president. Kama Ruto kuna kitu anataka Gachagua afanye, akuja amwambie na mdomo yake, lakini sio kumtumia watu wenye wanakuja kumtusi wakimuitanga. Imagine mpaka wanasema alipe pesa, a resign, anunuliwe. Kwani wana nia gani na hiyo kiti? Kwani wana plan kufanyia nini Kenya? Wana plan kutufanyia nini? Kwa hivyo sisi kama Wakenya ni lazima tukae chini, lazima tuongee na lazima pia tukashifu hizi vitendo za hawa wabunge na pia hawa magavana wote. Kwa sababu ya nini? Hawatupeleki vizuri, hawatupeleki vizuri. Sasa hizi tunalaumu mtu mwenye ambaye ako kwa kiti alichaguliwa na wananchi. Mtu mwenye hajachaguliwa huyo hata hatuna haja na yeye. So kwa sasa tunasema tu ni Ruto aende na Gachagua aende, kwa sababu huwezi fukuza mtu mmoja na uache mwingine na wote ni wabaya. Unanielewa?
Yeah.
Hata ukioa mtoto wakati unaoa mama mtoto, unaoanga mama mtoto na mtoto. Lakini ukisema usioe mtoto, usioe mama mtoto na mtoto, huyo mtoto kumbuka, huyu mama hata ukimchukua hatakuwa na amani, kwa sababu akili yake itakuwa kwa mtoto wake. Lazima watembee pamoja na mama yake. Mtoto lazima akuje na mama yake, ndio sasa akili yake yote isettle mahali pamoja, anaona kifaranga yake na anaona yeye ndio hapa hapo, sawa. Na ukifukuza mtoto lazima ufukuze na mama. Huwezi fukuza mtoto na uache mama, hapana, hiyo ni shida. So this is the reason why we are here. Tunasema ya kwamba Wakenya, please please, hao watu wote waende. Sasa hivi Morara Kebaso sasa hivi anauguza majeraha, aliumizwa vibaya sana. Zile injuries zenye alipata wakati alikuwa anapigwa Bomas ni nyingi sana. So kwa hivyo Wakenya, tafadhali, huyu kijamaa ni sisi anatetea, na wale watu wenye walimpiga, siku yenyu inakuja, siku yenyu inakuja. Hao ma MP hawezi wakawanunua kila siku, wanawanunua tu siku moja, na hiyo pesa mtakula na itaisha. Na Morara pia wewe vile vile unafaa ujue utembee na mabouncer. Mabouncer ni pesa kidogo sana. Ukitafuta mabouncer hapo utembeange na wao, wangefinya hao watu vibaya sana, lakini wewe unatembea tu peke yake, you are risking your life. Those people wenye wako kwa serikali, they don't care about anyone, they only care about themselves.
Sure.
Sijui kama mnanipata. So sijui kama kuna kitu nataka kuongezea tukimalizia, mama.
Yeah, so guys, mi sitaongezea kitu yenye nasema, let support. Saizi tumechoka, tumechoka na Ruto, tumechoka na Gachagua. Waende tu roho safi, 'cause guys, si ati tumeanza, si saizi tu tulikuwa tunasema Ruto must go. Saizi sasa Ruto amegeuka, saizi anasema tuseme ni Gachagua aende. Kwa hivyo kuenda ni waende wote. We are tired with this government. At least tupate watu wengine watuongoze, watu wenye wako na haja na hii nchi. 'Cause guys, watu wamechoka na umaskini, taxes. Guys, acheni niwaambie, let me tell you my friend. Unajua watu wengine wanaendaga tu kununua vitu hata hawaangaliangi mambo ya tax na whatever. Ukiangalia hakuna kitu yenye Kenya haina tax. Ukienda yani na tax iko juu sana. Unapata unanunua kitu ya elfu, kitu unanunua 5,000, unapata tax inaenda like 900 ama 800. Hiyo yote inaenda kwa gava. Ha? Wewe mwenyewe wewe unabaki tu na umaskini wako. Guys, let me tell you, saizi maisha iko juu na ni juu ya hii serikali. Wali promise, wakatuambia vizuri, wakikuja mama boga, watu wa pikipiki watatengenezwa. Sasa hao watu wa pikipiki, my friend, hebu enda ukiuliza watu wa pikipiki wenye wako huko, usikie vyenye watakwambia. Maisha imekuwa ngumu sana. Kanjo, Au watu kulipa license and whatever, kila kitu yani Kenya. Alafu kuna hii nini yenye wameintroduce Kila wakati wanachange, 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 wanachange. Hivyo ndivyo Wakenya tunaibiwa pesa. Cause ukienda kulipa hizo vitu, si ati ni wewe tu unalipa, ni Kenya mzima watu wanalipa hizo vitu. Hiyo pesa wanatuibia hivyo. Si tunabaki na umaskini. So watu wangu, it's the high time tuangalie, and tusiposimama tuseme no, hakuna mtu mwenye atakuja kusimama kwetu. So watu wenye wali tulisema kama hatuta vote kama mimi, it's the high time tuamke. Tuangalie Kenya yetu, nakuambia inaitwa kutumbukia, isitumbukie, na ikitumbukia, my friend, tutakuwa kwa shinda sisi wote. So guys, sisi tunawapenda sana. Thank you so much for watching our videos, for subscribing, liking and comment. Yani tunashukuru, tunawapenda sana. Thank you so much. So guys, kindly drop your comment, utuambie what do you think. Au watu waende wote ama wabaki, ama Gachagua aende ama Ruto aende? We unasema nani aende? Unasema nani aende? Mahali uko saa hizi umeridhika na hii uchumi ya Kenya? Uko sawa? Uko sawa mambo yenye inaenda kwa mtandao? Are you okay where you are? So guys, tunawapenda. See you in the next video. Much love.
Bye bye.